Mama, mama, mama. Eh, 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 eh.
Wewe
Yeah, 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 yeah. Eh, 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 eh. Oya, eh, eh, eh.
Sasa si useme.
Halo wa Kenyans, sisi ni Wasomali wenye wako na mali, mnanisikia? Mwezi fanya kitu. Sisi ni Wasomali, sisi ni Wasomali.
Wewe ni Msomalia?
Bana, mimi si Msomalia.
Na mbona nywele yako inakaa Msomali?
Ah, ni style tu nimeweka.
Mnajua mlitukosea kwanza nyinyi.
Ah, si mimi, ni hao wenye walifanya hiyo kitendo. Mimi sijui. Hata mimi ndarudi na mimi nimezaliwa Kenya.
Na kwanza ngoja, uko na simu?
Sina simu boss.
Una simu?
Sina simu.
Unipe yenye unatumia?
Ah, boss.
Yaani imefika kiwango mnatusi wa Somali wote wote dunia hii because of vijana wawili.
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe Mombali nanga eh.
Vijana wawili tu. Na yule mwanamke alikanyanga kanyanga bendera ndani ya stadium alikuwa nini? Huyo malaya alikanyanga kanyanga hiyo bendera ya Kenya alikuwa nini? Na lazima ashtakiwe. Hata sisi tutafanya maandamano, tutafanya nini, huyo mwanamke ashtakiwe. Na asiposhtakiwa mtaona ile kitu inatendeka. Asiposhtakiwa huyo mwanamke, hata sisi tutaanza. Mnajifanya mnajua mengi, tutaonesha ile tunajua. Bunge la wananchi ndio mnaongea, mnaenda huko mnaongea. What are you talking about? Kama ni askari tuko nao wengi sana, kama ni jeshi tuko ndani nyingi sana. Mnaongea nini nyinyi?
Somalians, so now you guys have the guts to come out and say that you guys want to fight Kenyans. You guys want to fight people who are mentally deranged. Because I need to explanation something about these Kenyans that you guys don't know. Kenyans, all of them, they belong to a mental facility. Up here like this, is scattered. Their head up here is full of ugali. Only starch, no protein and carbohydrate. They do things, then they later think later and see that what they have done is something that is very, very bad. Somalia people, with all due respect, it's this time for you people to apologize to Kenyans for the nonsense thing that you guys did to them. Because I saw a video of you guys marching the Kenyan flag. Do you guys know what it means for you to take a country's flag and then put on the ground and smash it? Do you guys know what it means to burn a country flag? Because I see some of you guys now, you are instigating it online. Hey, let's cause problem in Kenya. Because there's problem in Somalia now, you want to come and destruction another African country. You guys have been in Kenya for so long. There has never been a problem until now. Until now, as for those of you people who don't know, let me explanation something to you guys. Kenya is one of the most hospitable country in Africa. They are one of the countries that do not have a problem with foreigners. This is one of the only few African countries that I've never ever heard them to ever come online or come out and fight and say, oh, we are tired of so and so particular set of Africans living in our country. I have never heard that. But for the first time, I'm hearing Kenyans saying this. And I know them very, very well. Up here, like I said, they are deranged. Problem is up here, mentally up here, kolo mental. These people are kolo. Their kolo mental is kolo mental, and their brain is not braining when they are angry. I know them very, very well, because as I started like this, it's going to cross to another thing, it's going to cross to something else. And then our fight starts. What would they be destroying? There will be destruction in their own country. I just want to say this to my Kenyan people. Somalia people, their country is already been destruction. Let me just, with all due respect to my Somalians, your country has already been destruction. You guys, I've never in my life heard that there has ever been peace in Somalia. Every single time, kaboom, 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 kaboom. Now you guys want to come and cause kaboom to another African country that has never been kaboomed before. Somalia people, stop this nonsense. Stop it. Stop trying to destroy another African country in their country. If you want to destroy, if you feel like destruction in a country, Pack your bags and go to Somalia and destruction your own country.
Let us be careful. Guys, hebu angalia saa hii. Mbona Wahindi wamehold biashara kubwa, ma industry big hapa Kenya? Hakuna mtu anaulizana na Wahindi, hakuna mtu analeta na ama ni Wakikuyu ama ni Wasomali peke yake wanafanya biashara hapa Kenya. They know how to divide this country. They know. Guys, let us be careful. Wahindi hawaingilii mambo ya politics. That's why unaona hawapiganishwi na hawasumbuliwi. But wanajua wacha tuguza hapa, tuguza hapa. Guys, kuna kitu inapikwa na tusipoangalia vizuri. I know my Muslim people mna understand. My Christian people mna understand. Kuna kitu inapikwa hapa manzi. Manzi tuka Gen Z, nadhani tumetaasiwa janja. Kuna kitu inapikwa. Kuna kitu inapikwa, turuke, tuonyeshe hatutaingia hii box. Tusikubali kuingia hii box. Hebu angalia venye watu wanajimobilize saa hii. Ma TikTok, kumobilize. After, I know after that wallahi mkijaribu kuvamiana kesho. Safari ya chuki, safari ya kukomboa Kenya venye tuliamua kama sisi vijana ma Gen Z imeishia hapo because they know when we unite tunawapotezea nguvu. They don't have power. But tukikuwa divided, kutukonga inakuwa rahisi. Wanasema divide and rule. Muangalie vizuri guys, kuna politician wanatupika, wanatukaanga kaanga hapa. Anyway, Kenya tuiweke safe manze. Kenya ndio imebaki manze. Tuiweke safe. Please, please I beg you guys.
Unaona hizi ni tools zangu za kazi. I'm a painter by professional. Hiyo ndo kazi mimi wanafanya. Naweza kuchora venye huko hivyo. So unaona hizi kalamu hizi? Hizi kalamu huwezi nunua moja hivi kwa duka ya Muhindi, lakini kwa duka ya Msomali unaweza nunua. Muhindi ukimwendea na kuambia anauza set 12. Sawa? At 1200 venye nilinunua set. Ziko different types by the way. Unaona Wahindi hata zamani walikuwa wanauza hizi belts za manguo. Hawako wanauza moja. Wahindi wanafanyanga hivi. Hao wananunuanga in wholesale na wanauza in wholesale. Biashara mingi za Wahindi sio za kuuzia Wakenya wa kawaida, ni za kuuzia matajiri, sawa? Huwezi nunua kitu yoyote ya shilingi 5 kwa duka ya Muhindi, huwezi. Kama umewahi nunua kitu kwa duka ya Muhindi ya shilingi 5, hebu niambie sasa, hata ya shilingi 10 hakuna. Angalia nyumba za Wahindi. Wahindi wanajenga nyumba high class, but the only people living there are Hindus. Huwezi pata Jaluo, Kikuyu, Mkamba ameishi ndani ya nyumba ya Muhindi, huwezi. Lakini kwa nyumba za Wasomali utapata kila kabila inaishi kwa hizo nyumba. In fact, Somalis are the best landlords in Kenya. The best landlord in Kenya are Somalis. Tena nyumba zao ziko standard. Sawa, ina accommodate all Kenyans, low class, middle class, high class. So kati ya Wahindi na Wasomali watu gani wanafaa warudi kwao? Tuseme tu kweli.
Wasomali warudi kwao. Unasikia? Wasomali warudi kwao. Have you ever wondered how Kenya will look like without Somalis? Unaona? Je, Wasomali wako na faida na hii nchi? Tuangalie day 1 to 30 Kenya without Somalis. Hii ni day 1 to 3. Kumbuka kwamba wholesale ya chakula supply chain itakuwa imeshuka. Kumbuka kwamba Eastleigh ndio wako na zile wholesale kubwa kubwa za kusupply chakula all over Nairobi kwa hizi duka ambazo ni za retail. Kumbuka kwamba day 1 to 3 wholesale supply chain ya chakula imekufa. Unasikia? So zile duka ambazo ziko Gikomba, ziko Kayole, ziko Nairobi, ziko all over Nairobi, hizo duka watakuwa hawana stock kwa sababu wamezoea kubuy chakula kutoka Eastleigh. So that is day 1 to 3. Kumbuka kwamba zile safari za Northern Eastern za mizigo zitakwama, so hakuna safari yoyote ambayo itaenda Northern Eastern. Kumbuka wale turn boys na drivers watakosa kazi. Unaona, hiyo ndio kitu ingine. Kitu ya tatu kwamba Eastleigh it go silent, kutakuwa kama ghost town, hakuna food supply, hakuna traffic, hakuna biashara. Unaona. Day 4 to 7, mifugo na nyama choma shortage. City butcheries na nyama choma joints zinaanza kukosa mbuzi, ng'ombe, camel meat, bei inapanda. Supermarket na wholesale shops zinaanza kukosa sugar, cooking oil, electronics, cheap imports ambazo normally zinakuja Eastleigh. Wafanyikazi wa kawaida, makanga, loaders, shop attendants hawana kazi, daily wage earners wanaanza kulia. Okay. So this is day 8 to 14. Inflation kicks in. Bidhaa muhimu zinaanza ku double price. NGOs na aid programs Northeastern zinasimamia kwa sababu staff na local partners wengi walikuwa Wasomali. Kenyans wanaona gap. Hospitality, restaurants, shawarma, biryani, camel milk spots.
Jamani, nimesikia Somali wakisema eti sisi ndio tulikuwa tunaomba chakula.
Eti Wakenya walikuwa wanaomba Wasomali chakula. Hebu angalia huyu jamaa, angalia huyu jamaa hapa hivi, afu niambia kina nani wanakaa kuomba chakula. Hebu afu hata tujui hata tutakuwa tunapigana na kina nani. Vitu kama hizi si ni kuvunja vunja tunakuwa. Wasomali, hebu angalieni, hebu angalia video kwanza huyu jamaa hapa.
Inú yàrá kanitha gĩcere.